Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mchezo kumalizika salama, hatujakuwa na majeruhi yote kwenye timu yetu. Tumeweza kuwa na mwendelezo mzuri wa pale ambako mwalimu anahitaji kutokee kwenye pitch. Mimi ambaye nahudhuria kwenye training session za Young Africans naweza kuwaambia kwa uhakika kabisa mashabiki wa Young Africans, hapa bado hapa ni kama asilimia 45 tu ya kile ambacho mwalimu Ramovic anataka kitokee kwenye timu yetu. Tukiendelea kufanya mazoezi, player wakijituma kwa juhudi zaidi, tukawa fit, mechi zikatukubali, tutakuja kuenjoy kabisa kabisa, wala hakuna wasiwasi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kusupport timu yetu. Ya leo imeisha, tunajiandaa na safari ya kwenda Dodoma.
Gusa Achia Twende Kazi imefanya kazi kwa asilimia ngapi?
Leo tumeiadjust kidogo, kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni.
Ajenda mpya sio kwao tena.
Kwao tushafika, sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni na tutafika tu inshallah.
Kwa kiasi gani umeona hii leo Young Africans wamebadilika licha pia ya kuondoka na clean sheet?
Mimi naangalia consistency ya timu kutoka pale ambako tulianza kucheza tukiwa na kocha huyu mpaka hapa tulipo leo. Ndio maana nakwambia kuna asilimia 45 za vitu chanya ambavyo naviona kwenye timu. Tumeanza kufanya rotation kwenye timu kwa sababu mechi ni back to back, lakini unaona wachezaji ambao wanapewa nafasi kuingia wako fit, wanaweza kucheza, wanaweza kuadapt system ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuimprove kuendelea kuwa bora. Tushakuwa bora kiasi, lakini kuna nafasi nyingine kubwa ya kuimprove zaidi. Unaona kama leo tumeshinda goli 4, lakini bado ukihesabu nafasi ambazo tungeweza kufunga ni nafasi zaidi ya 9. Maana tungeweza kufunga goli nyingi zaidi kwenye mchezo wa leo. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kuimprove day to day, day to day mpaka tuwe bora zaidi.
Kibwana Shomari amecheza leo hii, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtunza pesa nyingi sana. Ili pia unalizungumziaje?
Kibwana ameokota milioni 3,600,000 hapa.
Umehesabu mara hii?
Hesabu na amenikimbia. Ameokota milioni 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Bacca, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye tena akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wanayanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo. Lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia amerudi na wanayanga wameridhika naye. Hapo unajua hamjamuona Mwenda bado.
Eh, kwa eh, eh, nataka niulize, juzi alikuwepo hapa nje na ameshuhudia mechi.
Yanga tunalala, subirini tu. Yeah.
Leo vipi, walau yupo kuangalia hata
Yupo Mwenda, yupo hapa.
Na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Kuanzia
Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Anachotakiwa kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kumintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka ni kuvae. Yaani kaja mjini leo, mjini leo ile anakacheze, hapana.
Okay.
Anakuja Mwenda anaandaliwa vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kwa mpira wa kisasa ni maana mchezaji anakuja ana train kidogo, kwa hiyo timu ikileta mchezaji alafu anacheza hapo hapo.
Una train kidogo unakuja kuingia. Ah, hiyo ni kauka kuvae. Sasa Bacca ili goli lake la 4,
Man of the match.
Yeah, sahihi.
si ndio? Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana.
Kocha wa Yanga akiwa ameongozana na familia yake,
Kitale ana goli ngapi?
Yale
familia imekuja
Mbona mnacheka?
yale
kumsapoti kwenye mechi hii nzuri ambapo ameweza kushinda
Kitale ana goli ngapi?
Ni mchezaji wa
goli 3-2.
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika, mna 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 mungunya mungunya maneno.
Familia ina furaha kwelikweli, pamoja na yeye mwenyewe, kama ambavyo unakuwa unaona jinsi ambavyo mambo yanaenda, watu wanaweza kupiga naye picha pale. Ni mapendo matupu ndani ya Yanga pamoja na kocha wao na familia yake.
Kitale ameburuzwa na Ibra Bacca. Kitale assist hana, goli hana.
au SGR au na SGR au
Before EFM. Dube kafunga goli lake, amuulizi, yaani imejifaa mnazunguka.
eh,
Dube goli lake la 4 leo, goli lake hamna penalty, hamna bado goli moja amfikie bouncer mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Bali huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kwamba Yanga Africa hawamtegemei mshambuliaji
Yaani kama leo hivi, kama hivi leo
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake.
pale pale Azam.
Nilikuwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati anainua macho Mudathir alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa anamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwe. Kwa hiyo wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza Bwana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale aweze kufunga magoli mengi zaidi.
tuweze kupata matokeo mazuri. Dube anapokuwa fit, Azizi anapokuwa fit, players wanapokuwa fit, Yanga inakuwa fit na wananchi tunafurahi.
Pointi 19 baada ya kupoteza mchezo huu wa leo.
Nafikiri shida ya Dube yenyewe mnaijua.
Lakini pia mechi inayofuata Mashujaa watakutana na Dodoma Jiji kwa
Kama hamtaisema leo, mtakuja kuisema tu wenyewe hata mkikaa tu usiku.
tarehe 28 katika jiji la Dodoma
Kilichokuwa kinamsumbua Dube nyewe si mnakijua?
Kipi?
katika uwanja wa Jamhuri.
Binafsi sikifahamu, sikifahamu.
Wanafiki nyie, hamjui kilichokuwa kinamsumbua Dube.
Sijui mimi.
Haturudi
Uwanja.
tena, haturudi.
Bwana, leo imeonekana Abutwalib Mshery amecheza vizuri sana.
Yeah. Yes, amecheza vizuri na timu imepata clean sheet. Hawa Prison walikuwa wanataka shot on target yao. Mimi sijaangalia takwimu vizuri, lakini sijui kama walipata hata shot on target. Mshery ameonyesha ukomavu wake leo, amepewa nafasi, timu kwenye pressure, kwenye eneo la goalkeeper ameingia, ameweza kuwapanga vizuri wenzake, experience yake pia imemsaidia, tumeweza kutoka na clean sheet.
Wanaondoka na magari yao binafsi. Leo ikiwa ni siku ya furaha kwa wananchi hawa ambao wamecheza mechi yao ya kwanza katika uwanja wa KMC wakijiondokea na pointi zao 3 na kufikisha pointi
Kwa sisi focus yetu sasa hivi ni pointi 3. Hey, Dube afunge tufurahi
Na wananchi walionekana wanafurahi sana.
30. Wamecheza michezo 12.
sana, wala sisi wanafiki.
Wewe mwenyewe
Basi lao ndio hilo linaondoka wakiwa katika furaha kabisa, wakisindikizwa na mashabiki
Safari tarehe 24 tunakwenda Dodoma, tarehe 25 Christmas match, Dube atafunga tena.
ule mpango mkakati hali bado wa kuondoka.
mbalimbali, lakini pia na magari ambayo ni ya wachezaji wengine yakiwa yanafuata.
Yes, tunaondoka Dar es Salaam tarehe 24 saa 3 usiku.
Kwa ni siku ya heri kwa wananchi wakiwa wanasubiria mechi zinazofuata.
Mpaka sasa hivi nina matawi kama 10 ambayo amefanikisha safari, lakini naamini kwa furaha ambayo tumepata pia leo hii tutaendelea kupokea matawi mengine siku ya leo na kesho inshallah, kwa ajili ya kujiandaa na safari. Pale pale makao makuu tutaondoka na mabasi yetu, tutaelekea Dodoma. Waandishi, mna gari tayari au bado?
Tunasubiri confirmation yako, mwenyekiti.
Mwenyekiti, zungumza lolote.
Mmeliomba kwa njia ya mkato bwana tayari.